Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Baada ya lile sakata la Diamond Platnumz na naibu waziri kutupiana maneno, na baada ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kusema ya kwamba amesikitishwa sana na kauli za Diamond alizozitoa kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM dhidi ya naibu waziri wake Juliana Shonza. Baada ya malalamiko ambayo ameyatoa Mwakyembe, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema kamati yake ya maudhui inafuatilia mahojiano ya mwanamuziki huyo aliyofanya katika kituo hicho. Akiongea na mtandao wa gazeti la Mwananchi leo, afisa mkuu idara ya utangazaji na mamlaka hiyo Andrew Kisaka amesema wamechukua uamuzi huo kwa kuwa mahojiano hayo yamefanyika katika kituo ambacho wao wanakisimamia. Katika mahojiano hayo ambayo Diamond Platnumz alimjibu naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza kutokana na serikali kuzifungia nyimbo 15 mwezi uliopita, zikiwemo nyimbo mbili za mwanamuziki huyo. Andrew Kisaka amefafanua kuwa kiutaratibu wao wanaangalia zaidi chombo ambacho wamekipa leseni na kwamba masuala mengine yatashughulikiwa na mamlaka nyingine. Amesema swala hilo kwa sasa linafanyiwa kazi na kamati ya maudhui na kuahidi kulitolea ufafanuzi siku za hivi karibuni, akiwataka wananchi kuwa na subira. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema si busara kwa Diamond kushindana na serikali, endapo ana ushauri wowote ni vema akauwasilisha kwa njia sahihi na si kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli. Na hilo ndio swala ambalo linaendelea mpaka sasa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea kati ya Diamond Platnumz na naibu waziri. Niliyekuletea habari hii ni mimi Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.